Zikiwa zimesalia siku takribani 9 kama sio 10, mabingwa wa kihistoria ligi kuu Tanzania bara Young Africans kurejea dimbani, ambapo tunafahamu kwamba watakuwa wanashuka dimbani kunako uwanja wa CCM Kambarage kule mjini Shinyanga kuwavaa Mwadui, na siku 23 kama sio 24 kuelekea mchezo wao wa hatua ya robo fainali kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup. Wawekezaji au wadhamini wa klabu hiyo kupitia kwa mkurugenzi wa uwekezaji Injinia Hersi Said amesema kuwa wamejipanga kuhakikisha kuwa klabu hiyo inaweza kuibuka mabingwa kombe la FA au kombe la Azam Sports Federation Cup kwa msimu huu wa 2019 2020, na amesema kwamba yapo mengi ambayo wanaenda kuyafanya, lakini wameandaa mlungula mkubwa sana ambao utashuka kwa ajili ya kuhamasisha ushindi na kuweza kuwapatia ubingwa wa msimu huu 2019. Huyu ni Hersi Said engineer ambaye anathibitisha hilo.
System yetu iko pale pale. Winning bonus lazima itakuwepo katika kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana. Lakini jambo la pili pia, the biggest concentration ambayo sisi tunayo kama wadhamini ni kuhakikisha kwamba klabu yetu inafanya vizuri kwenye FA Cup. Kwa hivyo natarajia kuwa na major winning bonus kupitia FA Cup katika hizi mechi tatu zilizobaki. Tutaona mlungula mwingine wa maana unashuka kwa wachezaji wetu kuhakikisha tunabeba kombe la FA.
Bana, hayo ni ya mabingwa wa kihistoria Young Africans ambao pia tumeambiwa kocha wao mkuu Luc Eymael bado haijajulikana lini atatua kuungana na kikosi, ambapo muda wote kitakuwa kinaingia kambini kujiandaa na michezo hiyo. Tukiachana na mabingwa wa kihistoria Young Africans, moja kwa moja tuwatazamie mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club ambao wako kule Simba Arena wakijifua kurejea dimbani. Tunafahamu kuwa tarehe 14 au Juni 14 wao watakuwa wanashuka dimba la Taifa kuwakabili Ruvu Shooting. Leo wakiwa mazoezini, wachezaji wote wameweza kutengeneza umbo la NNM ambalo lina na wakiwa wamepiga goti moja wakipinga ubaguzi wa rangi au vitendo vya ubaguzi wa rangi ambavyo vinafanyiwa watu weusi, hasa lile tendo tukio ambalo limefanyika kule nchini Marekani. Na Simba nao wameweza kama klabu wameweza kuunga mkono na kuonyesha hisia zao kuwa hawakubaliani na kile ambacho kinaendelea duniani, kubaguliwa kwa mtu mweusi. Na mna taarifa ambayo tunamaliza nayo au leo tunakuwa tunafungia, tunaangazia ligi ikiwa inaelekea kurejea, mabingwa kihistoria Young Africans mwishoni mwa juma hili watakuwa wanashuka dimbani kujipima ubavu dhidi ya vijana wa Kino Boys, Kinondoni KMC, ambapo mtanange huo utakuwa unapigwa uwanja wa Taifa mwishoni mwa wiki hii, mtanange wa kirafiki. Moja kwa moja hapa tunazungumza na kocha wa KMC Haruna Herimana ambaye amezungumzia kuelekea mchezo huo wa kirafiki ambapo atakuwa na wakabili Young Africans kunako uwanja wa Taifa. Ni mtanange ambao kila mmoja ana hamu ya kutazama tukiwa tunaelekea kushuhudia ligi ikirejea, lakini tukumbuke kuwa KMC mchezo wao walipokutana na Young Africans kunako ligi kuu Tanzania bara, uwanja wa Uhuru, Young Africans waliweza kulala kwa bao 1-0 kabla ya kwenda kulazimishwa sare ya 1-1 au kulazimisha sare ya 1-1 na Namungo kule Majaliwa Stadium mkoani Lindi. Na hizo ndizo ambazo tumeweza kuandalia au ziko ndani ya Bona TV. Mimi ni Master Plan, nite John Richard Malwa ambaye nimehakikisha kila kitu kinakufikia, lakini nyuma ya kamera ni Jizi Mnyama. Bana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo zinakujia kupitia Bona TV.